Anasema shekhe, fayadkhulu fihi bai'u al-abiqi, katika biashara hii iliyokatazwa ndani yake ambao kuna udanganyifu au kuna jahala, sawa eh? Fayadkhulu fihi bai'u al-abiqi, anaingia ndani yake kumuuza mtumwa aliyekimbia, aliyetoroka, sawa eh? Yani wewe unajua kabisa kwamba mtumwa wangu mimi kanikimbia, kanitoroka. Zama hizo ilikuwa baadhi ya watumwa wanakimbia, wanatoroka. Sasa pengine rafiki yako mnajuana, ukamwambia bwana, mtumwa wangu fulani unamjua, sawa eh? Yule mwenye pua refu yule, sawa eh? Mwenye kifua kipana yule, ehe, yule bwana nipe kiasi fulani, sawa eh? Nipe kiasi fulani nikuuzie. Tunaelewana vizuri eh? Hivi ndivyo watu walivyokuwa wanafanya. Kwa hiyo hii ni katika biashara isiyofaa. Washaridi, na kuuza mnyama aliyekimbia, sawa eh? Kuuza mnyama aliyefanyaje? Aliyekimbia, kakata kakimbia, humjui utampata wapi. Pengine umeshamtafuta siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki hujamuona. Ukamtafuta mtu anawajua wale wanyama wako, ng'ombe, mbuzi, ngamia, sawa eh? Au hata tuseme sasa hivi gari, pengine gari yako ishaibiwa, Honda imeibiwa, ukamwambia bwana, ile Honda yangu naijua ile, nimetokezewa na shida bwana, nipe milioni 2 nauza. Wewe hutakiwi kutoa pesa hizi, hapana. Huu ni uzembe ambao Muislamu hatakiwi kufanya. Tumekatazwa biashara za sampuli hii. Mwambie twende nikaione. Yuko nyumbani sasa hivi, mimi naenda huku kwanza, kuna nini, kuna nini? Basi mwambie pesa utakuja chukua ukirudi huko, tutakwenda tukaione kwanza. Pengine imepata ajali au pengine iko kituoni na kesi. Ukifika kule kuikomboa, sasa kuna pesa nyingine chungu mzima. Tunauona Uislamu ulivyotuelekeza mambo. Lengo na madhumuni ni kuchunga haki kwa kila mmoja. Tayib, wa an yaqula, na kama vile mtu kusema, yani hapa zinafafanuliwa hizo biashara za gharar na jahala, ni kama vile mtu kusema bi'tuka ihda as-sil'atain, na kuuzia moja ya bidhaa mbili hizi, sawa. Mathalan, pengine mtu ana simu kwa sasa hivi, tupige mfano huu, ndio mfano ambao ni mzuri zaidi, sawa. Kuna simu pengine Samsung kubwa na kuna simu pengine Tecno ndogo, sawa eh? Mtu akakwambia bi'tuka ihda as-sil'ataini, na kuuzia mimi moja ya nini, ya bidhaa mbili hizi nilizo nazo, bidhaa ambazo hazifanani kwa ubora wala hazifanani kwa thamani. Utakapotoa wewe pesa, akikupa ile ambayo ina thamani ndogo, pengine wewe unaweza ukasema anataka kuniuzia hii yenye thamani kubwa, pengine ukashika simu ukaangalia kabisa hii, hii fresh, hii sitaki, basi mimi nakupa. Hakukuainishia kwamba ni hii niliyoishika upande wa kulia au ni hii niliyoishika upande wa kushoto. Yeye akakwambia tu moja hizi bidhaa zangu mbili, mimi nakuuzia moja katika hizi bidhaa mbili. Ukitoa pesa we kwa kiasi fulani, ukitoa akikupa hii ndogo, imetoka hiyo, kashakupiga tayari. Naelewa eh? Hizi ni biashara na ni mifumo ya kibiashara ambayo wakifanya watu wa jahilia, watu ambao hawakufuata miongozo. Au bimiqdari ma tablughu alhasatu min al-ardh, au nakuuzia sehemu ambayo kwa kiwango ambacho hichi kijiwe ninachokirembea kitafika pale, kama vile tulivyoeleza. Nachukua kijiwe hichi mimi nalenga kwa, nakuuzia bimiqdari ma tablughu alhasatu min al-ardhi, nakuuzia ardhi hii Kwa kiwango ambacho hichi kijiwe kitaishia pale. Pale kitakapoishia kijiwe, mimi ndio nakuuzia pale. Sawa eh? Ndio kama hivyo unakuta anaweza akakilenga karibu au mbali. Mtu kama anauza atalenga karibu ili akupige wewe, na kama wewe ndiye unayenunua umechukua unalenga wewe, utakilenga mbali. Au pengine wewe ni dhaifu, huna nguvu, utakilenga sehemu ambayo haifiki thamani ya pesa unayotoa. Dhulma tayari imeshafanyika. Tunaelewana vizuri eh? Wanahwuhu, na mfano wa mambo kama haya. Au ma tahmilu amatuhu, au mtu mfano wewe una mtumwa wa kike, mjakazi. Tunaelewana? Mathalan kuna daulatu alislamiyya halafu ikapatikana qital baina almuslimina walkuffar, halafu amirul mu'minina wewe akakupa suria mmoja, sawa, ukakaa naye kwa sababu ni halali yako yule, mpaka akapata ujauzito. Illa ma malakat, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Sawa eh? Kwa hiyo akapata ujauzito yule mjakazi wako. Baada ya kupata mjakazi wako, wakati ni mjakazi wako wewe una uhuru na uwezo wa kumuuza yule, lakini humuuzi yeye, bali ukauza ile mimba, kile kilicho mule tumboni. Haifai. Katika hizo biashara za udanganyifu ni kuuza kile kilichomo ndani ya nini? Ndani ya tumbo la mjakazi wako. Mjakazi wangu ana mimba huyu, sawa. Kwa hiyo mtoto aliyemo ndani ya tumbo na kuuzia kwa kiasi fulani. Allah mkubwa, tumshukuru ni sana wallahi. Sawa eh? Hizo zama hizo zilikuwa ni zama chafu sana. Hakukuwa na utu hata kidogo, hakukuwa na insafu hata kidogo katika namna watu walivyokuwa wanaamiliana. Ni dhulma juu ya dhulma tu. Tayib, au ma tahmilu amatuhu, au mimba inayobebwa na nini? Na mjakazi wake. Huwezi kuiuza mimba, unaiuzaje? Una uhakika kama itakamilika miezi 9 izaliwe, au itazaliwa yule mtoto akue aishi? Unalijua hilo? Hujui. Sasa unauzaje kitu kama hicho? Au shajaratuhu, au matunda machanga yaliyoko kwenye mti wake ukamuuzia mtu. E bwana, nakuuzia matunda haya wakati ni machanga. Na sote tunafahamu tunaoishi kwenye matunda kwamba matunda yanaweza kuzaliwa na yakaanguka yote.
Sasa hivi sasa wanakodishana.
Sawa eh? Yale matunda machanga yakaanguka yote, pengine maembe mfano likabakia embe moja, mawili, matatu, 10, wakati mti ulikuwa umefanya nini? Ha? Umepogoka. Wanasema umegooka au umekogooka, umeinama kwa matunda yalivyojaa. Sawa eh? Haifai. Subirini mpaka matunda yafanye nini? Yape, ndiyo uuze. Au wewe unakwenda matunda ndio kwanza yanazaliwa machanga yale pale, wewe unataka kununua. Hakuna biashara sampuli hii. Sawa eh? Yategemea matumizi ya watu walivyo. Maembe mfano mathalan ni maembe ambayo yanaweza kutumika sasa aidha kwa viungo, kitu kama hicho. Pale inafaa kuuza kwa sababu waweza kuchuma ukatumia. Na watu wanafanya hivyo sasa hivi, wanachuma wanatumia. Lakini kuna pale ndio kwanza yanachipua maembe machanga. Hakuna kusema uuziwe wala hakuna wewe kusema unauza, unamuuzia mtu. Hizo ni biashara ambazo ndani yake kuna dhulma.
Sheria ya kukodisha, ya kukodisha sio na kodi kitu kama hivyo, maembe machanga.
Ha? Kukodisha na kuuza ni sawa sawa, hukumu moja. Sawa eh? Na kuuzia maembe, sikuuzii muembe, na kuuzia maembe yaliyoko kwenye muembe wangu huu hapa. Na unapomkodisha mtu ni vile vile wamkodisha yale maembe, humkodishi ule mti wote kwamba labda akate atumie aje akupandie mwingine. Hakuna kitu hicho.
Tunaelewana vizuri eh? Tayib. Au ma fi batni alhamili, au kuuza mimba iliyo ndani ya tumbo la mnyama. Mathalan, una mbuzi, ng'ombe, ngamia, sawa eh? Ana mimba, ukasema mtu unamuuzia ile mimba iliyomo, atakapozaliwa huyu mbuzi ni wako, nakuuzia kwa kiasi fulani, nipe pesa. Sawa eh? Wasawaun kana alghararu fi thamani, ni sawa sawa ile khadaa, ule udanganyifu ni kwenye thamani ya kitu, thamani yake, sawa eh? Awil muthammani, au ni kwenye kile kitu chenyewe chenye thamani, kitu chenyewe chenye kutoa thamani. Kama utamfanyia mtu khadaa kwenye thamani ya kitu, mathalan unataka kumuuzia mtu kitu ambacho hakipo, Honda ishaibiwa, unataka kumuuzia mtu hapo, ni kitu chenyewe, umeshamfanyia khadaa mtu, au unamfanyia khadaa mtu kwenye thamani. Ndo kama hivyo, mtoto wa ngamia au mbuzi yumo ndani ya tumbo, sawa eh? Au na mfano wa vitu kama hivyo. Hapana kufanya kitu kama hicho. Tumeelewana vizuri eh? Biashara za sampuli hii hazikubaliki. Uislamu umetukataza. Sawa eh? Uislamu umetukataza. Katika hili kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa eh? Hadithi ambayo ameipokea Abdullah ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam naha an bai'i habalil habalati. Sawa eh? Mtume wa Allah amekataza kuuza kilicho ndani ya tumbo la mama yake. Wa kana bai'an yatabaya'uhu ahlul jahiliyati. Sawa eh? Na ilikuwa ni biashara wanafanya watu wa jahiliya. Kana ar-rajulu yabta'u al-jazur, ilikuwa mtu ananunua ngamia ila an tuntaja an-naqatu, mpaka azaliwe ngamia mwingine. Yani kile kilichomo ndani ya tumbo kifanye nini? Kizaliwe, halafu nacho kije kizae. Yani watu walikuwa wanaibiana sana. Thumma tuntaju allati fi batniha, alafu kile kilichomo, yani kizaliwe kilichomo ndani ya tumbo kikue, kikishakuwa kikubwa nacho kizae. Kwa hiyo kile kitakachozaliwa mara ya tatu, kitakachozaliwa mara ya pili, sawa eh? Hicho ndio biashara na kuuzia wewe, sawa eh? Haya ni mambo ambayo hayafai. Tunaelewana vizuri? Shurahu hadha alhadithi, hadithi hii ameipokea Imamu Muslim katika sahihi yake, hadithi nambari 1514. Sawa eh? Na amepokea Imamu Bukhari vile vile, lakini kuna ikhtilafun yasir. Anasema, wanasema shurahu hadha alhadith, nadhama ash-shar'u umura at-ta'amuli baina an-nas fi al-bay'i wash-shira'i, sheria imepangilia mambo ya kuamiliana baina ya watu katika kuuza na kununua. Wa awdaha umuran la budda minha, na sheria ikaweka wazi mambo ambayo ni lazima yachungwe kwenye biashara mambo hayo. Hatta la yatanazaa an-nasu fima bainahum, ili watu wasije wakazozana wakaingia kwenye magomvi kwa yale mambo wanayoamiliana baina yao. Wa hatta tatimma as-safaqatu bainahum wa hiya khaliyatun min aljahalati au alkhida'i au alhurmati. Sawa, ili watu wao nyoyo zao zipate kukaa vizuri, sawa eh? Papatikane kile kitendo cha kukunjuliana nyoyo watu. Mambo yenyewe ni wahia khaliyatun min aljahalati, sifa ambazo hazihitajiki, vitu ambavyo havihitajiki kwenye biashara, sawa, ni vitu ambavyo khaliyatun min aljahalati, vimeepukana. Yani biashara, Uislamu umepanga vitu ambavyo vichungwe navyo katika vitu vya kuchunga, kile unachotaka kukinunua wewe kiwe kimeepukana na kutokujulikana, aidha chenyewe au thamani yake.
Awil khidai awil hurmati au khadaa au haramu. Uislamu hautaki vitu kama hivyo. Wa fi hadha alhadith yukhbiru Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha an bai'i habali alhabalati. Mtume Allah amekataza kuuza mimba iliyo ndani ya tumbo la mama la mnyama. Wa suratuhu, na sura ya habalul habalati, habalul habalati, sura yake, biashara ya habalul habalati sura yake iko hivi: an yabia ar-rajulu ma fi batni an-naqati awil baqarati au ghairiha min al-an'am, ni mtu kuuza mimba iliyomo ndani ya tumbo la ngamia au ng'ombe au wanyama wengine kama vile mbuzi, kondoo. Sawa eh? Min janinin, katika vile vitoto vichanga vivomo ambavyo ni mimba bado havijazaliwa. Au yabia aljanina alladhi sayakunu fi batni aljanini alladhi fi batniha, au kuuza mimba ambayo itakuja kutokea, sawa, itakuja kubebwa, sawa, na tumbo la yule mtoto ambaye yeye ndiyo kwanza sasa hivi ni mimba. Mmenielewa? Yaani mathalan ngamia huyu hapa ana mimba, mimi sipasi wewe kukuuzia ile mimba, nipe pesa, kitakachozaliwa ni chako, nipe kiasi fulani, au nipe kiasi fulani, ngamia wangu ana mimba huyu, ile mimba itakapozaliwa atakuwa yule mpaka atakapokuja beba mimba naye akazaa, kile kitakachozaliwa mara ya pili sasa ndio nakuuzia kwa kiasi fulani. Biashara za sampuli hii hazikubaliki katika Uislamu. Jamaa, mnanielewa vizuri? Tayib. Wa kana ahlu aljahiliyati wa hiya almuddatu allati sabaqat mab'ath an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yatabaya'una hadha al-bay'a. Na watu wa jahiliya, na jahiliya ni muda ambao ulitangulia kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kupewa utume, walikuwa wanafanya biashara sampuli hii. Fakana mutaarafan bainahum, hii ilikuwa inatambulika baina yao. Wayamaluna bihi, na wanaamiliana kwa mfumo huu wa biashara. Fayashtari arrajulu aljazura wa hiya an-naqatu, unamkuta mtu ananunua ngamia ila antalida, mpaka atakapozaa ndio atakuwa wake. Yani ananunua ngamia ambaye yumo ndani ya tumbo, ni mimba bado. Thumma taish annaqatu almauludatu hatta takbura, afu anaishi yule ngamia aliyezaliwa mpaka anakuwa mkubwa. Thumma talid, kisha anazaa. Hapo ndio anakuja kwa milki ya yule mtu, sawa eh? Waqad naha sallallahu alayhi wasallam an hadha albay'i, na Mtume wa Allah amekataza biashara ya sampuli kama hii, lima fihi min aljahalati fil mabi'i, kutokana na ndani yake kile kinachouzwa hakitambuliki. Alladhi la yudra ayakunu am la, kitu ambacho haijulikani kitakuwa kitazaliwa kiishi au hakitazaliwa, mimba itaharibika au kitazaliwa alafu kifi au kiliwe na mbwa mwitu, haifahamiki, hakuna uhakika. Au pengine wewe uliyenunua unakufa, watu wako hawajui kama ulinunua kitu kwa ununuzi wa sampuli hii. Wa habalul habalati, kwa hiyo unakuta mali imeshawapotea warithi bure. Tunaelewana vizuri eh? Tayib. Wa fi alhadith, na katika hadithi hii isharatun ila anna albay'a washiraa la budda an yakuna fi shay'in ma'lumin wa thamanin ma'lumin. Katika hii hadithi kuna dalili na ushahidi wenye kuthibitisha kwamba biashara ili uuze au ili ununue lazima iwe ni kwa kitu ambacho kinajulikana na thamani yenye kujulikana. Usiuziwe ng'ombe kwa mlio. Waswahili wazee walikuwa na msemo huo, sawa eh? Hii ni misemo ambayo ndani yake ilisemwa na watu wenye hikma, waliichukua katika nini? Katika hii misingi. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hivyo tutosheke hapo insha Allah taala. Darsa ifuatayo tutakuja kuondokea ashartu arrabi'u. Wallahu a'lam.